Mwanamuziki Harmonize kutokea Bongo Tanzania ameonekana kwenye video ambayo amesambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa na mshindi wa tuzo za BET 2021 Burna Boy all the way kutokea Nigeria. Sasa video hii ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa kama ameenda kumtembelea ama kumpongeza rafiki yake huyu ambaye anafahamika kama Burna Boy kwa ajili ya ushindi ambaye aliupata kwenye tuzo BET ambayo alishinda Best International Act, kipengele ambacho alikuwa anachuana na wanamuziki mbalimbali ikiwemo Wizkid pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania. Sasa hii video imeleta tafsiri nyingine ya kuonyesha kwamba beef baina Diamond Platnumz moja na Harmonize bado ni beef kubwa sana, na siku zote Harmonize amekuwa ni mtu ambaye hatamani kuona mafanikio ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sababu kuanzia kwenye swala zima la tuzo Harmonize hakuwahi kuonekana kulizungumzia lolote, hata kutaka watu kuweza kumpigia kula mwanamuziki Diamond Platnumz. Na baada Diamond kushindwa kuweza kurudisha tuzo hiyo nyumbani, kitendo cha Harmonize kwenda kumtembelea rafiki yake ama kumpongeza Burna Boy ni kitendo cha kuonekana kabisa kwamba ni dhahiri hakutaka Diamond Platnumz ashinde tuzo hiyo ya Best International Act. Sasa hapa limekuja kwenye swala la uzalendo zaidi, na wengi kuzungumzia haikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa mwanamuziki Harmonize kuonekana kufurahishwa na tuzo hiyo kushindwa na mwanamuziki Burna Boy akiwa anatokea nje kabisa ya Tanzania, na hii ni kama ameonyesha kwa amefurahishwa na Tanzania kushindwa ama Tanzania kutokuweza kupata tuzo hiyo ambayo ingekuja kutufuta machozi zaidi, ikiwa kama Tanzania tuna tuzo moja tu ya BET ambayo ni ile tuzo ambayo mwanamuziki Rayvanny peke yake yuko nayo. Kwa hiyo ni kitendo cha kutokuwa na uzalendo ambacho sasa kimuziki Harmonize amekuwa akikionyesha, na baadhi ya watu kuendelea kuzungumza kwamba ushindani wa muziki katika Bongo Flava umekuwa ni kikwazo kikubwa zaidi cha kuzuia baadhi ya wanamuziki wengine kufanikiwa, na kwamba hata wale watu ambao walikuwa wanaonekana kuzungumza kama kupinga Diamond Platnumz asiweze kuwa ni mwanamuziki atashinda tuzo hii, na mwisho siku wengine walionekana kumkubalia kabisa kwamba Burna Boy ndio ambaye atakuwa mshindi, na walianza kabisa hizi promo kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wao walikuwa wanaonekana kuwa ni mashabiki wa Harmonize ama kawaida ni machawa wa mwanamuziki Harmonize. Sasa katika ile ambalo amelionekana vile vile ni kama kuthibitisha kwamba yeye vile vile alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine katika kuhamasisha watu kumpigia kula Burna Boy na kuto kumpigia kula mwanamuziki Diamond Platnumz. Limekuwa ni jambo la kustaajabu sana kwa mujibu wa wengi walivyokuwa wakizungumza, kwa sababu kwa wenzetu Nigeria ambako muziki wao umekuwa ni mkubwa sana, tumeona katika tuzo hii ambayo ilikuwa katika kipengele kimoja Best International Act, Diamond Platnumz, Burna Boy, Wizkid na wengine kutoka nje ya bara la Afrika. Kuna Wizkid pamoja na Burna Boy ambao wote walikuwa wakitokea kwenye nchi moja, lakini imekuwa jambo la ajabu sana kwamba Nigeria hawajaonekana kumsimanga ama kumkandia Wizkid kwa kukosa tuzo hiyo, na wala hawajaonekana labda kutaka kwamba mmoja angeshinda mwingine angeweza kukosa. Watu wote ambao walikuwa wakionekana mitandao ya kijamii ni kama walikuwa na support kwa ajili tu iweze kurudi kwa Nigeria. Lakini imekuwa la ajabu kuona kwa Mtanzania anatoka nchini yake anaenda kumfuata mwanamuziki huko Nigeria kwa ajili tu ya kumpongeza, ikiwa ni jambo la kuonekana kabisa kama ni chuki ambayo alitaka kuionyesha dhidi ya mpinzani mwenzie ama mwingine ambaye alikuwa kichwana Burna Boy ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Ndio maana baadhi ya watu wamekuwa wakilizungumzia kwamba Wizkid alikuwa ni mwanamuziki ambaye hatakagi kabisa haya maswala ya kuwa nominated katika vipengele mbalimbali kwenye tuzo vimpande kichwani. Waga na kuaga hata zungumziagi kabisa kama amekuwa nominated katika tuzo fulani, na hili kwa sababu anafahamu kabisa maswala ya tuzo sio ukubwa wa mwanamuziki, bali tuzo inakuwa kama ni swala la kuweza kumfanya mwanamuziki kupata motisha kutokana na hicho ambacho anakuwa anakifanya. Ndio likewise na hichi ambacho kinakuwa kikiendelea, lakini Bongo ni kama tunakuwa tukikieka kwa maana tofauti sana. Ni Bongo tuzo kutokana labda zimekuwa ni chache sana. Ikitokea mwanamuziki anakuwa na tuzo, uwaga inaonekana kama ndo mwanamuziki mkubwa sana, na ndio ile ambayo linakuwa likionekana kwa Harmonize kumsalute mwanamuziki Burna Boy ambaye anakuwa akitokea nje kabisa ya Tanzania na kumuona Diamond Platnumz kama ni mwanamuziki mdogo ama mwanamuziki asiyofaa kwa sababu tu tayari amepikwa na mwanamuziki Burna Boy katika tuzo ya Best International Act kwenye tuzo za BET. Wawili hao Burna Boy pamoja na Harmonize ambao tayari wameshafanya kazi nyingi kwa pamoja. Baadhi ya watu walizungumza kwamba ni hali ya kawaida kwa sababu sisi wote ni wamoja. Of course tuzo vile vile haijaweza kurudi Tanzania, lakini imekuwa ni tuzo ambayo imeweza kurudi ndani ya bara la Afrika kwa sababu kumekuwa na washindani wengi mule ambao wengine walikuwa wanatoka Ufaransa, wengine Umarekani. Kwa hiyo labda tuzo hii ingeweza kwenda kwa mwingine, lakini imeweza kurudi ndani ya bara la Afrika, na ikiwa Afrika wameweza kuwakilishwa na wanamuziki watatu tu, kwa haikuwa mbaya sana.
Kwa Harmonize kwenda kumtembelea rafiki yake ama kumpongeza kwa ajili ya tuzo hiyo. Isitoshe ikiwa tu kwamba watu wawili wana ushikaji mkubwa sana, na ukizingatia kwa sasa hivi Harmonize hayuko sawa na Diamond Platnumz, kwa kuonekana labda anampongeza rafiki yake ambaye yuko naye sawa sasa hivi, isiwe ni sababu la labda kuzungumzia Harmonize amefurahishwa na Diamond kukosa tuzo na amefurahishwa na rafiki yake kuweza kupata tuzo. Yani kama Harmonize ameonekana kutokuwa mzalendo vile, mwisho siku inaonekana ni issue tu ya kishikaji ama issue tu ya urafiki, ndio kitu ambacho kimeweza kuonekana kwamba ingekuwa ni ajabu sana kuona Harmonize angefika Lagos, Nigeria na asiweze kukutana na Burna Boy, mshikaji wake wa muda mrefu sana, ambaye ameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana kumpongeza kwa ajili ya tuzo hiyo ambayo amekuwa akipata, tuzo ambayo kiujumla vile vile amerudisha heshima kubwa zaidi tena kupitia bara la Afrika. Licha yote mtanange baina ya Harmonize pamoja na management yake ya mwanzo ambaye Diamond Platnumz alikuwa ni bosi wake imekuwa ni kubwa sana. Kwa hivi visa ambavyo tunakuwa tukiendelea kuviona ni visa vya kawaida sana. Hivi ni visa vya paka pamoja na panya ambavyo vimekuwa vikiendelea katika muziki wa Bongo Flava. Ndio maana hata katika muziki tu tumeanza kuona Harmonize amekuwa akijitahidi kwenda sawa sawa na Diamond, kwamba Diamond akifanya jambo fulani, Harmonize vile anakuwa akifanya jambo fulani, kujaribu kuweka ushindani fulani hivi wa kutokutaka kuwa mbali sana lolote ambalo Diamond anakuwa akilifanya. Na katika ushindani ambao Diamond Platnumz anakuwa akifanyiwa na mwanamuziki Harmonize, ni kama Harmonize anajitahidi kutaka kuonekana kwamba ni mkubwa zaidi kuliko mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa lolote baya ambalo litamkumba Diamond, basi fahamu tu ya kwamba linakuwa kwa namna nyingine kama faraja kubwa zaidi kwa mwanamuziki Harmonize, akiwa anaamini zaidi hii inakuwa ni nafasi yake ya kupanda na inakuwa ni nafasi ya kushuka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Vile vile ukaribu ambao umeonekana kwa Harmonize na Burna Boy, ambapo hapa kati kama ulikuwa umesiz kidogo umeendelea kujulisha kwamba watu hao wawili kuna vingi zaidi tutegemee kwenye wao kufanya kazi kwa pamoja. Kwa kuna album ambayo Harmonize anakuja nayo 2021, album inakwenda kwa jina la High School, ambapo vile tunategemea jina la Burna Boy likaweza kusika kama miongoni mwa wanamuziki ambao wamekuwa featured kupitia album hiyo kutokana na ukaribu. Na hata video kuonesha pamoja imezua gumzo kwamba wawili hawa ambao walifanya vitu vikubwa zaidi katika ule wimbo pamoja ambao walifanya akiwa yeye Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy, huenda ikawa ni kitu kikubwa zaidi ambacho kinakuja kuonekana tena kupitia album yake hii ambayo inafahamika kama High School, ambayo itamkutanisha Burna Boy pamoja na mwanamuziki Harmonize. Kwa vitu ambavyo vimeonekana labda Harmonize ameenda kwa ajili ya kushoot video ama kwa ajili ya kukamilisha kazi yake pamoja na Burna Boy, lakini kwa sababu Burna Boy ameshinda tuzo, ikatokea vile vile ikabidi ampongeze rafiki yake, mtu wake wa karibu sana, kwa ajili ya tuzo hiyo. Kiekelea mbele mbali kabisa lazima la kwa kwamba tuzo hiyo vile ilimshindanisha Mtanzania Diamond Platnumz na aliweza kuikosa, kwa sababu haya ni mambo ya kawaida tu kwa mtu kuweza kukosa tuzo ama kwa mwanamuziki kwa nominate, lakini mwisho siku mwingine akaweza kuwa ndo amepita mbali zaidi. Na hili inawezekana hata ilikuwa ni gumu kwa mwanamuziki Harmonize kuonyesha support yake kwa Diamond, kwa sababu rafiki yake karibu sana alikuwa akichuana vikali na mmoja ya mtu ambaye alishawahi kumsaidia zaidi kimuziki. Hapa tunazungumzia Diamond Platnumz moja na Burna Boy. Kwa hiyo inawezekana kabisa Harmonize asiwe na utofauti kati yake pamoja na Diamond, wala hakuwa ni mtu ambaye labda alikuwa anatamani tuzo ile Diamond Platnumz aweze kushindwa, lakini ni kwa sababu tu ya ushikaji ambao alikuwa nao na Burna Boy, ndio maana hakuonekana kulizungumzia hili swala wazi kwenye mitandao ya kijamii kama kumpigia kula Diamond Platnumz. Na hata hivyo vile vile hata baada ya kushindwa Diamond Platnumz hakuzungumza chochote, lakini kilichoonekana ni kama tu ukaribu wake pamoja na Burna Boy ni mshikaji wake wa muda mrefu sana umeonekana kwa mkubwa zaidi na kuonekana kumpongeza rafiki yake wa karibu zaidi baada ya kushinda tuzo hiyo mara tatu mfululizo katika Best International Act katika kipengele hicho ambacho ni tuzo za BET. Kwa madai wengine anakuambia ili uweze kung'aa zaidi inabidi basi ukae karibu na waridi. Basi inawezekana hata kwa upande wa mwanamuziki Harmonize ukaribu wake na Burna Boy ni kutafuta channel za kimuziki za kuweza kutokea zaidi, kwamba inawezekana kaonekana kulishangilia swala zima la tuzo, lakini analenga zaidi kufanya vizuri. Kwa sababu hivi sasa ukimtizama Burna Boy ni mwanamuziki anayefanya vizuri sana kupitia bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo yote ambaye atashirikiana na Burna Boy bila shaka vile atakuwa ni mwanamuziki ambaye atafanya vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee kwamba ukaribu wa Burna Boy pamoja na Harmonize kuna kitu ambacho Makonde anakuwa anatamani kukipata kimziki zaidi, kimafanikio kutoka kwa mwanamuziki Burna Boy. Kwa ukaribu wao isiwe labda ni swala la kulinganisha kwamba kwa sababu anamchukia Diamond Platnumz ama tofauti ambaye Harmonize yuko naye na Diamond, lakini ichukuliwe zaidi kama ni swala la kibiashara. Vile kuzingatia kwamba Diamond Platnumz na Harmonize walishamalizana. Kwa hiyo hata kama Harmonize anakuwa akifurahia kweli kweli ushindi wa Burna Boy na kuona kwamba Labda alikuwa hataki ushindi Diamond Platnumz katika kushinda tuzo hiyo ambayo alikuwa akiwania pamoja na mwanamuziki Burna Boy, bado ni kitu cha kikawaida sana, kwa sababu hawa ni watu ambao sio marafiki kwa hivi sasa. Isitoshe zaidi hatujui nini ambacho kimefanya watu wawili kutokuwa na ukaribu huo. Kwa hiyo kila mmoja ana haki yake ya kimsingi huenda ya kushangilia kile ambacho anakuwa anakishangilia, na kinachoonekana ni kama Harmonize kuanzia mwanzo alikuwa akistand na Burna Boy. Kwa hata baada ya Burna Boy kushinda tuzo hii imekuwa ni furaha kubwa zaidi kwa rafiki yake ambaye ni mwanamuziki Harmonize. Dondosha comment yako. Je, unaweza ukamfurahia rafiki yako wa nchi jirani zaidi kushinda tuzo ambayo mwisho siku inaonekana kwa mtu ambaye sio mshikaji wako lakini ni Mtanzania mwenzio ameweza kushindwa tuzo hiyo? Hii ni Planta Media, usisahau kusubscribe pamoja na kugonga kengele.